Ya, naitwa Onesmo Maganga, ni mwanasaikolojia. Leo nitaongea kuhusu depression au sonona, na baadhi ya mambo nitakayoyazungumza ukiyaona kwa zaidi ya wiki mbili au ya mwezi au mwaka kwa ndugu yako wa karibu au kwako mwenyewe, basi jua kabisa unahitaji msaada wa kisaikolojia. Sasa mnaposema depression tunaongelea kuhusu sonona kwa Kiswahili. Stress au msongo wa mawazo unapokuwa mkubwa au unapokuwa kujirudia rudia, unaweza ukatupeleka kwenye maradhi haya, maradhi ya akili yanaitwa sonona au depression kwa Kiingereza. Kwa hiyo angalia sana stress zikiwa nyingi, jitahidi umuone mwanasaikolojia mnasihi ili aweze kukusaidia. Sasa sonona inakuwa ni huzuni, ni huzuni iliyopitiliza. Mtu anakuwa na huzuni iliyopitiliza muda wote, mudi yake iko chini. Tunasema hana mudi, hajisikii mudi kabisa. Na yeye mwenyewe anakuwa anasema kwamba labda anajisikia hasira au anajisikia huzuni au anajisikia kukasirika. Hiyo tunaita self report. Anakuwa anaongea yeye mwenyewe. Wakati mwingine anakuwa anawaambia nasikia kama hasira, nasikia kama huzuni, hajisikii vizuri, kuna mzigo mkubwa au kuna mambo yanayomuumiza ambayo yako ndani. Sasa hayo mambo yakiendelea ni hatari, kwa sababu inaweza ikaleta madhara hata kwenye kazi yake. Anaweza asijisikie kufanya chochote kinachompa furaha, wala asijisikie kwenda kazini. Na kuna wakati mtu anaweza akaamka akashindwa hata kwenda kazini. Sasa hizi ni baadhi ya dalili za sonona, kwamba huyu ana kitu ndani ambacho kinamuumiza. Na watu wengi wenye sonona mara nyingi huwa hawapendi kuongea na mtu, anajitenga kabisa, hataki kuongea na mtu, anashinda ndani, anajifungia, hataki kumsikia mtu yeyote. Na kitu kingine huwa wanakosa usingizi kabisa, au anaweza akapata usingizi kupitiliza. Kwa mfano, mtu anaweza akalala saa 1 jioni akaamka labda saa 5 asubuhi. Yaani amelala saa 1 anaamka saa 5, kitu ambacho sio cha kawaida. Lakini mwingine anaweza akawa hapati usingizi kabisa, na madhara yake ni kwamba anaweza akawa na kitu tunasema suicidal ideation. Anakuwa na mawazo ya kujidhuru au kujinyonga kabisa, kwa sababu anaona hana thamani, anaona ishapoteza kila kitu, na anaona kabisa kwenye ulimwengu huu hakuna alichobakiza zaidi ya yeye kuondoka. Sasa mtu wa namna hiyo anakuwa pengine yuko katika sonona. Na mtu mwingine anakuwa haelewi kabisa kwamba ni nini nakipitia. Kwa hiyo ukiona dalili hizi au ukiwa na mtu ana dalili hizi, ni vizuri kabisa ukamshauri amuone mwanasaikolojia. Sasa fuatilia klipu inayofuata, nitaenda kukueleza ni mambo gani sasa yanayotufanya sisi au yanayosababisha mtu aingie kwenye depression au awe na maradhi haya ambayo tunaita sonona kwa Kiswahili. Kuangalia klipu inayofuata ili uweze kujua sasa ni vitu gani vinapelekea mpaka mtu anakuwa huko au anaenda huko. Asante na kukaribisha kuangalia.